Kichwa cha ujumbe wa leo ni cooperating with the Spirit in prayer. Wakati tumeamua kuomba, lazima tujue ukiomba peke yako bila spirit, maombi inakuanga hafifu, dhaifu. Inakuanga maombi ambaye hata Bwana mwenyewe anashindwa kuyajibu. Na kwa hivyo we must know how to cooperate with the Spirit. Na roho anaongeaga pande zako za katikati ya mwili. Mnakumbuka tulisoma head, thorax, abdomen. Ama hatukusoma hivyo kwa shule? Ya, wewe uko na head, thorax, abdomen. Kwenye area ya thorax ndio spirit huwa anaongea, haongeagi na kichwa. Kichwa kimetengenezwa kishike dunia vile inaenda, kisikie sound kiweze kuinterpret. Kichwa ni kione kiweze kutafsiri hiyo image, kiimlete vizuri, unaona nini. Kichwa ndio iko na mdomo na ndio iko na mapua. Kichwa ndio inaweka hewa kwenye mwili. Na hata hii ugonjwa ilikuja corona, ilitengenezwa ipitiange kwa mapua ama kwa mdomo. Na kwa hivyo kichwa iko na kazi nyingi. Kwa hivyo roho akaamua kukuja kwa tumbo. Ndani ya tumbo zao kutabubujika mito ya maji yenye uzima. Na mtu yote ambaye anajazwa roho lazima uone tumbo yake imeanza kupumua kwa nguvu, unajua roho amekuja. Lakini ukiona imekaa tu hivi na anakuambia ninasikia roho, hasikii. Roho haisikiki na kichwa. Ile kitu unaweza kusikia ukikuja kwa kanisa kama hii, kuna sense inakuanga ya number 6. Tunajua tuko na 5 common senses, lakini kuna sense number 6 ambayo inaitwa instinct. Hiyo ndio huwa ukiingia mahali kuna roho unasikia hata nywele zimeogopa. Unasikia ya kwamba hapa kuna kitu kigeni. Hiyo instinct ya kuweza kujua huyu ni roho wako hapa, hii ni mashetani iko hapa ninasikia, hii ni mtu mbaya iko hapa ninasikia. Kwa Biblia inaitwa discernment, kubabanua. Unaweza kubabanua ya kwamba he, na hii kanisa iko na roho mwingi leo, hii na presence ya Mungu iko hapa. That is sixth sense. Na hiyo sense mungetaka ifanye kazi vizuri, mwache kuignore. It is stronger than the others, lakini it is ignored by the world. Na hiyo sense ni so strong, mtu akijifisha hapa akugonge na hauoni, uko hapa unatembea hivi na mtu amejifisha hapa akugonge, sense hiyo inaweza kuona na haujaona, lakini inaweza kuku alert ni danger. Lakini kama haujazoea kuisikiliza utaenda tu ugongwe, ũgũthiĩ ũgũthĩtwo maitho. Instinct hiyo ndio inafanyanga kama kuna simba imejificha mahali kule mtu, watu wanasema simama hapa kuna kitu. Unamuuliza umejuaje? Ni sixth sense. Na hiyo ndio wanawake wanatumianga kujua bwana yao amelala na neighbor. Hawatumii ingine, ni hiyo namba 6 ndio inaambianga mtu tuli watatu leo, tuko watatu. Ya wanaume sixth sense sijui ni kitu gani inakuanga na problem naye. Haikuwagi sharp vile, iko dull. Na ya wanaume iko dull ndio wa take risk. Ingekuwa sensitive kama ya wanawake, dunia hii tungekuwa na uoga mwingi, hatunge take risks. Lakini sasa ya mwanaume amenyimwa kuwa na sense kali sana ya number 6 ndio aweze kuwinda wanyama na alete nyama nyumbani. Lakini ukiambia wanawake wakawinde nyama isipokuwa wawe na bunduki, watakwambia wale wanyama wamekimbia, wako na mbio. Lakini wanaume wanariski, wanakimbizana nazo mpaka wanakalia swara, wanaiduga wakiwa kwa mgongo. This is risky. Na kwa hivyo hiyo sense ya number 6, your mother ndiye angekusaidia kuwa naye. So kama haukuwa na relationship mzuri na mama yako, hata kama wewe ni mdada, hiyo sixth sense yako ni weak. Haiwezi kukuonya ukiingia kwa hatari. Hiyo ndio inaonyanga mtu ya kwamba hii sufuria unaenda kushika ni moto. Inakwambia wacha. Unanyamaza, unapeleka, unarudisha, unapeleka, unarudisha, mwisho unachukua ka kitambaa unashika naye.
The sixth sense inaweza kukuambia yani imepewa sisi ilinde mwili, ndio mwili isiingie kwa matatizo. Na hiyo sense ndio unasikia naye wakati unaingia kwa kanisa, unasikia kuna kitu kiko hapa na sijui ni nini. Wengine wanasikia kuogopa, wengine wanasikia kustuka, hawajui ni kitu gani iko. Nasema mimi sijui ni nini, lakini nasikia nikistuka, lakini si mstuko mbaya. That is sixth sense. Wanasema, wanaita intuition. Intuition. Intuition ndio inatumiwa na Holy Spirit kukupatia warnings ya kwamba ukiwa umelala, intuition inaweza kuona spirit imeingia kwa bedroom, inakuita. Unaamuka na unajua hapa kuna kitu kilikuwa, lakini macho haioni, maana hii kitu ni spirit, na kwa hivyo ni hiyo intuition yako imekuambia. Na hiyo sensitivity to the spirit is very critical, kwa sababu katika prayer tunaitumia. Ukianza kuomba hivi, unasikia imekuonya wewe unaomba nini, unarudi. Unafikiria kuombea fulani, Baba Mungu, fulani amekataa na pesa yangu, na sasa namleta mbele zako, unasikia intuition imeamka, inakuambia warning, usiende huko, unamuombea vibaya. Sasa kama hausikilizangi hiyo voice in your middle, ile voice inakujanga hapa katikati wakati uko kwa prayer, then unaomba na mwili peke yake. Wewe hauhusishi roho kwenye maombi yako, lakini ukihusisha spirit, he will guide you. You will not pray evil. Let's see the Bible. Let's see the Bible. Angalia verse 26. Romans chapter 8. Kwa wale wamejiunga na sisi saa hii, verse 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. That is how it begins. Ati Roho huwa anatusaidia udhaifu wetu. Kwa hivyo wakati Mungu alituumba, kwa sababu ya hii matope alituumba naye inaitwa mwili ama the temple of the Holy Spirit ambayo imetengenezwa na udongo. Hakutuweka sensi ya kusikia roho ikiwa very alert. Alitaka tuifundishe kumsikia. Kwa hivyo kama vile ukiwa mdogo ulifundishwa nini? Si ulifundishwa senses na mama yako bila shaka. Na ndio tunasemanga kuna kitu kinaitwa mother tongue na hakuna father tongue. Ama kuna kuwa na father tongue? Hakuna father tongue. Mother tongue ni kusema mtoto huwa anaongea kama mama yake akianza kuongea. Hata kama mko wengi mmemzunguka, mtoto akianza kuongea anaongeaga kama mama. Inaitwa mother tongue ya mama yake. Na mama ndiye alikufundisha feelings, akakufundisha kukushuna, ukasikia kwa hivyo mama akinifanya hivi, ukajua sense inaitwa feeling. Mama anakufanya hivi, unaangalia, akakufundisha sense ya hearing. Hii sense nyingine ni gani? Si akili ni tano. Na badili ni gani? Nimesema feeling, hearing, seeing. Mama alikufundisha seeing. Unaona akikufanyia tu vitu hivi. Baby, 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 baby. In sense ya macho ndio mtoto awashe, ajue kufocus. Anafanywa hivi, anafanywa hivi, anafanywa hivi, kama mtoto kanajua kufanya nini? Kufocus. Akakufundisha kuona hivyo mpaka ukajua. Alafu kuna sense ya taste. Unapewa kasukari, kaswiti. Unafanya hivi ukafundishwa mpaka ukanajua. Na ndio unaona mtoto kama hajafundishwa kutaste, anashika sukari anafanya hivi sukari. Hajui ni utamu, anafanya hivi. Anafanya mpaka mikono yote hivi mpaka anajipaka. Ila hajashika ingi. Siku ile atajua ikiingia hapa vile inasikika. Huyo mtoto sukari lazima mweke wapi? Na utakuta anawekeleana viti aende, maana alijua, alifundishwa taste. Na kuna sensi hiyo ingine ni ya smell. Niliona mama anafundisha mtoto wake kusmell wakati anamfungua choo, anamwambia fu pu, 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 mpaka mtoto naye akaanza akajua hii kitu inanuka.
Hii kitu ni baya. Na mtoto akikosa kufundishwa sense ya smell, atakula mafi, atakula poison. Lakini akionyesha, sasa anaanza kunuka na kweli ni baya. Sasa anajua hiyo sio ya kukula. Akikosa kufundishwa atakula sabuni. Lakini lazima mama ashike sabuni amuonyeshe. Mtoto anafikiria chakula na mwambie, Mtoto anasikia harufu, hata yeye anafanya hivi. Sasa hata ukimwacha na sabuni hakuna kukula. Mama amemfundisha kusmell. Sasa ile kitu hatukufundishwa na maadhi ni hii number 6, intuition. Intuition. Sijui ukiangalia kwa dictionary unaona ni nini hiyo? Hiyo ni sense number 6. Na iko kwa bind hapo, na dhamiri inatumianga hiyo sana. Ni kuweza kusense kitu ambaye hauna any communication. Umewahi kusikia mwanamke akisema huyu mtu amekaa hapa ni mimi anataka? Namwambia wacha maneno, umejuaje? Ni mimi, ni mimi. Na baadaye unakuja kugundua ni kweli, ni kweli. Hako kadada kalijuaje? Ni hiyo 60. Hiyo mtu hafundishwi na mtu. Hiyo unajifundisha, unafunzwa na dunia. Kusense wakati kuna mtu ako na interest na wewe. Hata kama watu wako wengi hivi mlivyo hapa, mtu mmoja akiwa na interest na mimi nitamjua. Kwa sababu hujawahi kuona, hujawahi kusikia kama unasikia kitu hapa alafu kuangalia ukakuta ni mtu anakuangalia, mkaangaliana. Mtu anakustudy alafu unageuka pole pole, mnamulikana. Unaona kumbe ulikuwa unanistudy. Alafu sasa na wewe unafikiria wacha niangalie hivi nimwangalie tena, mnaangaliana. Hey, communication ina na ndio sio vizuri ukiona mtu anakuangalia sana, sio vizuri kumwangalia ukiangalia kwingine, maana atakuja. Fikiria ni kumuita una, especially wanaume wale walikuwa very close to mom. Hawa wanajuanga language za kike. Wanawake wanatumianga non-verbal communication. Anaongea na wewe lakini hasemi. Anakuonyesha hakutaki na hasemi hakutaki. Anakuambia hautakunywa kachai, lakini non-verbal inakuambia kwenda kabisa. So kama haujui hizi lugha, wewe haukukua close na your mom. Na hizo lugha ndio zilikuwa wazee wanakataza watoto wa kiume, wanawaambia usiende kitchen wakati mama yako anapika, usiende jikoni, kaa na wanaume. Sasa ukikaa na wanaume hizo sensi zote unakuwa hauna, unakuwa a very tough person. Lakini ukikaa na kina mama jikoni utajua kuongea kama kina mama, non-verbal communication. Na ninasema hivyo kwa sababu watu wale ambao wako karibu na baba yao sana na ni wanawake, unaona mwanamke ambaye alikuwa very close to dad, unaona hananga feelings, hananga intuition, anakoniwa mchana. Lakini wale walikaa karibu na mama yao, unasikia akiuliza ati tunaambiwa namna gani hapa, wanasema tupeane ngiri moja zitarudi zikiwa tano. Unasikia akisema mimi sitapeana. Huyo akaa karibu na mama yake, sixth sense inamwambia waizi, thief. Lakini wale hawana hiyo sixth sense ni down. Wanapeana 10,000, wanangojea ziwe 40, wanaambiwa ni kuiva zinaiva. Hata waende wakunywe chai wakute zimeiva, ni githeri. Wakirudi wanakuta ni makaratasi ya gazeti ya zamani, halafu wanaenda polisi. Na sasa wale waliwadanganya walienda, hawawezi kupatikana tena. Na Bwana Yesu asifiwe. Wacha niongee kuhusu hii, ni mambo ya counseling inafanya niongee hivyo, maana intuition tunapofika kwa sixth sense, sasa hizo ni line za counseling tu na line za spiritual counseling. Wanawake wanapenda mwanaume ambaye ni sharp kwenye sixth sense, ama wanapenda yule daro, wanapenda yule daro. Mwanamke akiona uko na sixth sense anakuhepa, maana ni kama mko wanawake wawili kwa nyumba, mtakuwa mna sense everything. Kwa hivyo mwanamke akikukaribia ajue haushikagi kitu, huyo ni wako. Maana anajua hata nyumbani hakuna kitu itashi. Lakini kuna mwanaume ambaye Akiangalia simu yako vile unaihandle, akwambia hebu nione hiyo simu, aone vile umefanya. Ana sense mara moja kuna kitu. Lakini kuna yule ambaye hata anakukuta na mtu mubaya, unamwambia huyu ni son ya my aunt. Alikuwa na kabisa hakuna son ya aunt hapa, hiki ni kifoma boyfriend. Na unaona mzee amenunua hiyo na anasema we pewa soda kunywa, lakini wale walikaribia mama yao wanasema aha, hiyo auntie gani? Mnaishi wapi? Unaona ameanza kukaribia, maana iko na sixth sense, anajua hapa na napeleka round. Hata hii wadada unaona wamekaa hapa, hawapendi wanaume ambaye wako na sixth sense ambaye ni sharp. Wanapenda yule daro ambaye chochote unamwambia anasema eh. One. Unamwambia nimekuwa town, nimechelewa kwa jam. Oh, karibu. Wale wako na sixth sense wanakuambia ati kwa jam mliingia matatu saa ngapi na mliingilia wapi? Anakuwa kama mdada. Unajua wadada ndio wanaendanga hiyo line. Ati umekuja saa 4 ya usiku hii. Ni nini? Ni jam. Oh, uliingia gari saa ngapi pale town? Unamwambia, namkwambia unapelekwa pole pole mpaka unakamatwa hivi. Oka, ulikuwa wapi? This is it. Kwa hivyo watu wale wako na sixth sense wanaweza kufanya kazi ya CID, kwa sababu wanaweza kukaribia mtu na wana sense this person is not right. Lakini wale hawana sixth sense, I advise you uwe mwalimu ama uwe kitu ingine, lakini usiwe ofisa wa kushukuza, maana utadanganywa. Mwizi atakuwa anakudanganya mpaka unamuita brother wewe, na ni kudanganywa. Na kama wewe ni married man na mke wako anakuambia huyu mtu mnakujaga naye hapa rafiki yako si mtu mzuri. Mwanaume mzuri huwa anaamini wanawake, kwa sababu wanawake wako na sixth sense very sharp, na anaweza kujua huyu sio friend, they want to destroy my husband. Ama akwambie huyu friend yako mnakujanga naye hapa, usirudi kumleta nyumbani. Na wewe unamwambia wewe mama nyamaza, hii roho yako ya kuchukia wageni. Baadaye ndio mama atacheka akwambie nindakwirire, I told you. Na hapo ndipo tunaambia wadada wasicheke wakiambia mtu hivyo, kwa sababu unaweza kupigwa, kwa sababu ile mtu unaambia I told you ako na hasira, amenyang'anywa pesa yote ya bank. Kwa hivyo ni kumaanisha hata wakati unasikia ati askofu awe na mke mmoja, ni kwa sababu ya hiyo part ya intuition inahitaji strong ya mwanamke. Ndio akienda kukanyaga hatua kubwa, anaambia mkewe naenda kukanyaga hatua kubwa. Mama anasikia zile zinaitangwa gunyerere. Gunyerere zinaitwa nini na Kiswahili? Zinaitwaje? Si ni ile watu wengine wanasema goosebumps. Unaenda unaambiwa ya kwamba karibu hapa ni kununulia chai, unasikia goosebumps. Hiyo ni kumaanisha intuition yako imekuona. Learn, learn, learn. Wewe si unaweza kunipatia namba yako ya kitambulisho? Unaenda kutafuta kitambulisho, goosebumps inatoka. Hiyo ni kumaanisha usipeane kitambulisho, you are finished. Lakini sasa mtu yule hana hiyo, anapeana. Anarudi kusema ya kwamba nilikuwa nafikiria wananisaidia kufuata M-Pesa yangu. Badala ya kufuata waliiba yote. Na nimesema wadada wote hawana hiyo. Wale mlikaribia baba yenu sana mpaka unabebwa fifi ndege. Unajua fifi ndege? Kama usichana kanakalia hapa kanabebwa, kanaona dunia ikiwa bahari. Hako ndio huyu dada ambaye hashikagi. Na kuna wanawake hapa wanaweza kukuambia hivi. Kuna mtu hapa kwa kanisa hii anataka kuniuliza, lakini nafikiria anaogopa. Unamwambia umejuaje wewe, wacha maneno, hautaki kuulizwa. Nakwambia anataka kuniuliza. Mimi nilifanya nifuate mmoja. Nikamwambia ni nani? Akaniambia, nikamwambia hapana. Akaniambia pastor, ni kweli anataka kuniuliza lakini nashindwa. Ni sasa niliona niende kwa ndugu.
Nikaongea naye nikamwambia, wewe kwani hautakangi kuoa? Akaniambia natakaga kuoa lakini ni mauoga tu nikiona vile ndoa zinaharibika. Ninaona nitapata msichana pengine naye tuharibu ndoa. Namuuliza nani nani unaonanga mzuri? Akaniambia yule. Hajawahi kumuuliza. Nikamwambia umewahi kumsalimia? Mm-mm. Umewahi kumuuliza? Hapana. Hakuna mahali mnawahi Na msichana alijuaje? Ni prophetess, eh? Hiyo ni wanawake tu wanaweza kutuambia. I hope nitaleta mwanamke mhubiri atuambie wanajua jua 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 gaji. Wadada, hii mambo ni kweli ama si kweli? Yeah, it is true. It is true. Mimi I'm not imagining. Ni hivyo watu walitengenezwa. Lakini kwa sababu ya women kuwa katika endangered zone, wanawake wanakuanga endangered tangu wakiwa wadogo. Mama anamweka mambo ya kujitahadhari. Usiende kucheza na vijana wakipanda miti. Usiende kurukaruka na vijana hivyo wanaruka. Usifikishe, ukiona giza inakuja unakimbia nyumbani. Anawekwa tahadhari nyingi. Sixth sense inakuwa very sharp. Na wanajeshi wale hodari sana hapa duniani, wa taifa moja iko hapa duniani, wanaendaka training ya instinct. Unaenda unasimama mahali hivi, kuna kuja mtu nyuma yako akitaka kukugonga. Unafundishwa mpaka unajua ako hapa. Unahepa tu wakati ametupa kitu akugonge, unahepa clearly na unamwangalia. Lakini before you know it, unagongwa mara nyingi sana hapa mpaka ile inaamuka. Akienda kufanya hivi, unainama tu inapita mpaka unapigiwa makofi. Wanafanya hiyo training ndio kama unaenda kwa giza na kuna mtu amejificha amekugojea, dhamiri inakuambia nimengojewa pale, unalala. So na sisi sasa area hiyo ndio Roho anatumia. That is the area the Holy Spirit uses. Na Biblia inatuambia hapa ya kwamba nimesoma verse 26. Imesoma ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Hiyo sense number 6 inatusaidianga udhaifu wetu, maana hatuna macho nyuma. Kuna mtu aliniambia hivi. Kuna mtu aliamua kuua ndugu yake. Akaita ndugu yake nje na kuna giza. Akamwambia, ndugu, si utoke hapa nje tuweze kuongea kidogo. Huyu ameitwa, alitoka na ile taa ya glass, maana hakuna tochi. Alichukua taa maana kuna giza, akasema acha nikuje na taa kwa sababu kuna giza. Huyu akamngojea kwa mlango ndio amkate kichwa. Huyu naye akiwa na taa, akienda kufungua mlango akasikia uoga, akainama. Kwa hivyo ni taa ilikatwa ikawa pieces, akafunga mlango. Ndio aligundua ya kwamba karibu auawe. Lakini ni nini kilimwambia ainame? Si Mungu, ni hiyo 60 sense. Na kwa hivyo mwanaume akitoka nje ya ndoa, 60 sense inaambia mwanamke. Mwanamke akitoka nje ya ndoa, kama mumewe anaelewa mambo haya, ataanza kumshuku, atasikia 60 sense. Na Biblia inasema mwanaume akisikia hiyo sense ya kushuku mkewe imekuja, aende kwa priest afanyiwe test, ionekana kama ni true ama ni suspicion. Maana hii suspicion na sixth sense ni kama ziko karibu sana. Kuna watu wako very suspicious but it is not sixth sense. Ni kwa sababu wametahadharishwa sana na waizi, wametahadharishwa sana na wauaji, na hiyo sixth sense ndio waizi wa Nairobi wengi wanatumia. Wanakata kibeti mahali kuna pesa, hawakati pande hii ingine. Mahali pesa iko wanakata na kaliza blade na inachomoka. Na mnaendelea tuna safari mkiongea, hey, Yesu ni mwema. Hii inatolewa inaenda mpaka unashindwa alijuaje iko. Na huyu mwanamke mwingine mlikuwa naye hakukatiwa, naye hakuwa na pesa. Kwa sababu ya vile wamejitrain kujua pesa mpaka 60 cents, inajua huyu ako na pesa, huyu hana, huyu ako naye, huyu hana. Na hata traffic policemen wengine wako hivyo kama wadada. Gari ni 10 zinapita, anasimamisha namba 6. Wewe simama. Na ni yule hana license. Wale wengine watu walikuwa na license. Sasa hiyo ndio hata niliuliza polisi mmoja.
Kuna polisi alinishika kwa barabara ya Mombasa. Nilitoka Mombasa town nikikuja kuangalia makanisa kule kunaitwa Talu, sijui kunaitwa Tala ama Talu. Nilikuwa ninatorafo na barabara, license mahali niliwekelea kwa hoteli Mombasa, niliwacha hapo. Sasa tukakuja kwa barabara ya Mombasa, tukakuja tukafika kule katikati. Tukienda sasa kuingia ndio tuende na huko forest ndani, kwa makabila mengine yako huko ndani, kwenye uchawi wa hali ya juu, lakini tuko na makanisa ya CFF. Nikasimamishwa. Na tulikuwa gari nyingi, hata msafara yangu ile msafara nilikuwa nayo ilikuwa kubwa. Hawa hawakusimamishwa wale wananiongoza, nilisimamishwa mimi. Wewe? Nikauliza huyo polisi, sasa unanisimamisha na hii tuko msafara kuu? Akaniambia, wewe, mimi ninaona kama hauna license. Nikamwambia sina. Nikamwambia umejuaje? Akaniambia hata sisi polisi ni kama nyinyi wahubiri, tunajuaga mahali shaitani iko. Nikamwambia mimi nimeendesha gari miaka 10, sijawahi kusimamia. Nami miaka 10 sijawasha license mimi. Inakuanga naye. Hata ingine naweka kwa gari sitoangi, inakaa hapo mpaka ikwisha ni renew. Lakini that day nilitoa nikaweka kwa meza, iko kwa hoteli. Nimeenda. Simama. Kuja hapa. Ninashuku hauna license. Alifanya hivi, nashuku hauna license. Nikamwambia sina license namna gani? Nikarudi mahali naiwekanga. Nikamwambia uko kweli? Hakuna. Akaniambia nilijua hauna, toka. Toka ije usimame hapa tuongee, uniambie msee kama wewe haujafikiria kuchukua license. Sasa nimefanya introduction mrefu sana lakini mmeshika, si ndio? Sasa tuangalie neno. Why do we need a helper? Maana Biblia inasema ya kwamba kadhalika Roho hutusaidia. Mtu anasaidiwa si ni mdhaifu? Mtu anasaidiwa hana nguvu. If God gives us a helper, then we must be weak in spiritual areas. Weakness ya mwanadamu inaonekana wapi? Inaonekana kwenye sehemu kama 10. Wacha nikusomee haraka haraka. Ukitaka kujua ya kwamba uko na weakness in prayer, wakati unaanza kuomba, weakness zako zinajulikana na njia gani? Sio weakness ya kusema ati nasikia nimeshoka sitaki kuomba. Hiyo ni ushofu, sio udhaifu. Koo yangu nasikia haitaki kuomba. Saa zingine hata unasema wa leo ningependa kuomba lakini nasikia sitaki, na kumbe umekula kitheri kiko na maharagwe. Unawezaje kukula na maharagwe? Ikienda kwa tumbo inaitisha msaada kwa kichwa. We, leteni damu, amelete sumu. Unajua maharagwe ni protein. Sasa damu inaitwa kutoka kwa miguu, inaitwa kutoka kwa kichwa, alafu signal inatumwa kwa nervous system hapa katikati ya kichwa. Unaambiwa lala mtoto, lala. Kuna kazi imekuja ghafla, kuna emergency na ambulance zote kwa tumbo. Sasa unalala ndio protein zionanwe nazo. Alafu unasema mimi jana siku nasikia kuomba, nafikiria nilishambuliwa. Ulishambuliwa? Maharagwe ni kushambuliwa ama ni kujenga mwili? Mwili wako na bao kweli? Si ni mwili ulikuwa unajenga? Sasa si kushambuliwa, ni chakula ulikula. Mtu ambaye anataka kuomba, you must take a right meal. Na wakati mtu ako fasting mrefu, you can't be able to pray for a long time, maana energy hakuna. Sasa hauwezi kusema umeshambuliwa. Ni tu hakuna supply. Mafuta imeisha. So udhaifu unajulikana kwa sababu ya negativity. Unaenda kuomba lakini you are very negative about prayer. You are weak. That is weakness. Weakness number 2 ni desperation. Unaomba hivi, Baba Mungu tafadhali ukikosa kufanya hivi, sasa kumeharibika Mungu. That is not prayer, that is desperation. That is weakness of human. Number 3, kuomba na kelele. Sasa Mungu, hata sasa watu wengi hata wananichekelea hata na kutumikia haunisaidii. Sasa hata nimekila kitu na kuitisha haunipi. Hii ni nyumba imeharibika. Hiyo ni udhaifu. Kwa sababu yule unafanyia kelele hata ukikufa hataondoka kwa kiti yake. Utapita tu. We saa hii kuna maua imekatwa na mtu. Na mbona hamujaamuka? Na kuna maua imekatwa na watu huko duniani. Ile harusi wamekata yote hivi. Mbona hujaamuka? Kwa sababu sisi ni kama maua. Na Biblia inasema tuko kama maua ya kondeni. Kwanza si maua ya nyumbani, Ni ya forest. Halafu umekatwa. Unataka kuniambia Mungu atasimama? Labda uwe kama Stefano. Stefano ndiye alikufa, Mungu akasimama. Akasema namuona Bwana Yesu amesimama. Na Biblia inasema Yesu alipoondoka duniani aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Lakini Stefano wakati alianza kupigwa na mawe, Biblia inasema alisema naona Yesu amesimama kwenye mkono wa kulia. Naye Stefano, he was a very powerful preacher. Hakuogopa Herode. Bwana asifiwe. Uliza jirani, ukikufa unaona kama kuna hata kama malaika katasimama? Wachana na Yesu na Mungu Baba. Gabriel. Tujitahidi kupendeza mbinguni. Haleluya. So ni kumaanisha hapa ya kwamba kelele ni unafanyia mtu yule unafanyia kelele, hata maombi yako haitapita hapa kwa rufu yako, inapigwa na ceiling inafika hapo. Kwa sababu ndio maombi ipenye anga, lazima iwe pure prayer na iwe na Holy Spirit. Kama hiyo maombi haina spirit help, itafika hapa juu ipingwe na spirits zile zinatembea hapa. Ujue estate yenu iko na spirits zinatembea juu zikitafuta nani zitakula. Kwa hivyo hizo spirit ndio siondoke, maombi ipite, lazima iwe na moto, lazima iwe imeombwa na mtu ambaye anajua mambo ya roho. Lakini hii maombi mengine ya kuomba na uko na njaa, na mimi na advise kama haujafunga kula chakula, alafu kisema Baba nimekuja mbele zako, unasema please enda kwanza ukunywe kachai, ubadilishe tabia mbele ya Mungu. Unawezaje kuongelesha Mungu ukiona? Na wengine wanaambia Mungu, Baba nimekuja mbele zako. Kwanza enda ufanye exercise, usuguke plot alafu urudi. Ama ufanye press ups 10. Sasa hautafanya hivi mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema hivyo kwa sababu usiombe kama umefungua mlango, kwa sababu shetani huwa anaangalia, anaona maombi yako imeanza kwenda. Yeye huwa anaangalia ni nani anaomba. Akina unaombea mahali ambapo mlango umefunguliwa, anaweza hata kutuma mtoto wako, enda na hii kifagio uonge mama. Maombi hizi. Ama anaambia mtoto, anasukuma mtoto agusha glass. Ile glasi yako unasikia pa, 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 pa. Maombi inakuishia hapo. Unaibadilisha na kelele. Wewe nakwambianga ni wasimu, unasikia? Na umetoka ati kwa maombi. Hii mambo yote ni kukosa kuangalia environment kabla hujasema let me pray. Kama hapa ni kanisani, tuko na milango. Lakini maombi ikifika very serious, hata watu wa security wanaomba, the best way is to close the doors. Sasa hauwezi kuomba maombi serious na kwanza hujaangalia ni nani anaweza kukuja. Kwa sababu ukiomba things can happen. Tulienda mahali pengine wakasema tuombe kidogo. Nikamwambia mnakumbuka Biblia inasema tufunge mlango. Mama alituambia hapa kwa sababu ya joto, pastor hatuwezi kufunga mlango. Na ninataka kukuhakikishia compound hii haina kitu kinaweza kuingilia hapa. Mimi sijaona mama anakaralia Bible. Ni huyo niliona ana kukaralia ni kufanya nini? Ni kubishana na Bible. Bible inasema tufunge mlango. Haikusema na kama compound ni mzuri usifunge. Ilisema funga. Okay, tuliomba sasa kwa sababu mama amesema hivyo, then everybody started praying. Na kuambia jogoo na mwera zilitudisturb hapo, zilikuja kufanya mambo yao hapo katikati na kelele hiyo yote. So sasa mama ndiye nilisikia akisema ene haya akawafukuza. Lakini sasa tutaomba tena. Kwanza vile tumeona hapo na maombi haziingia nangi. Mimi niko sure in my heart, hiyo jogoo sio ya kawaida. Ni shaitani alikuwa ndani yake na akaingia ndani ya mwera zikakibizana. Mbona hazikukuja kabla? Zilikuja wakati tunasema Jehova ri haba raba bumba raba. Hey.
So kabla hujaomba uangalie, uone ya kwamba I'm safe, I can talk with God. Maana unaweza kuwa siku hiyo ndio Mungu amekuambia niambie shida zako zote. Jogoo na mwera. One. Mambo iko hivyo. Na ninamwambianga mambo mengi na siwapatiangi microphone na nyinyi mseme yenu. Hivi karibuni nitawapa microphone na nyinyi mniambie clearly. Mliona nini? Unajua stories ni nyingi. So sasa number 4, repetition. Nilisoma wiki hii. Repetition, kurudia ombi moja mara nyingi is a human weakness. Wewe kurudia kitu kimoja kuitisha mara nyingi ni udhaifu wa binadamu. That is why we need the spirit. Next, na hii ni yangu nimepatiana suggested weakness of a human being. Ziko nyingi lakini hizi ndizo mostly major zimeandikwa katika Biblia. Hiyo ingine ni kunungunika. Kunungunika ni unaenda mbele za Bwana alafu unamwambia Bwana Mungu, umebariki my sister, umebariki my brothers, umewapa vitu. Mimi tu ndio ninakaa kama sina mwenyewe, mimi tu ndio nafinyika. Baba Mungu, ni hata kama ni kama mimi haunitaki. Ndio kunungunika. It is a human weakness. Hata washirika wananungunikanga juu ya bishop na kanisa. Wafanyikazi wananungunika juu ya boss. Mwanamke ananungunika juu ya bwana yake. Alafu bwana yake akikuja anampa chakula. Kama mwingine alinungunika juu ya bwana yake. Akasema hata sometimes mimi namuonanga kama ni ng'ombe. Akaongea akaongea, ng'ombe ikaingia. Hey, kuna wageni leo, habari zenu? Wow, ni pastor, akatusalimia. Alafu yule mama alisema anaonanga hii kama ni ng'ombe. Alikuwa mbele yake. Kuna chapati, kuna hiki toeo, kuna hiki, kuna hiki. Nikaangalia hiyo picha hivi nikasema kweli mbinguni ni mbali, ni kunene, mbinguni ni mbali. Kama hivi ndivyo inaenda. Silimwambia hata sisi siku nyingine tuliongea juu ya ndugu mwingine tukasema vile hana akili. Mama mmoja akasema mimi huyo ndugu, mimi ninawaambia 100% hajaokoka. Huyo hajaokoka. Wakaongea. Ndugu mmoja akasema huyo mimi hata kumsalimia mimi siwezi kumsalimia. Mimi kuna watu, mimi ni mtu iko na misimamo, kuna watu sisalimii. Na mimi nikaona ni mimi nimebaki, na mimi nikatangaza msimamo. Mtu kama huyo anafaa unamwambia direct, piga magoti, uokoke ama uende. Mlango ukabishwa, akaingia. Tulibehave kama mashaitani hapa, mimi mpaka shangaa. Yule alikuwa kwa mlango ni yule alisema ya kwamba ako na principles, misimamo kali, hawezi kusalimia watu kama hayo. Alimhaga. Nikaangalia watu wote. Yule mama alisema anajua yeye 100% hajaokoka, hata ana suspect anakuanga kwa devil. Alimwambia salamu za Kikikuyu, mũrũ wa ithe witũ ũrĩ oho Ngai arogocwo, akamsalimia. Alafu akanimwambia Ngai akĩrathima mũhĩrĩga wa Ibrahimu akũrathime. Mimi niliangalia nikaona sasa hii dunia si mzuri. Watu wakikosa kujiangalia watabaki, wengine wakienda mbinguni. Ikafika kwangu, na mimi nilikuwa ninasema mtu kama huyo piga magoti. Sasa kulingana na environment, okay, mimi sidhani ni kukosea, nilikosea, ni environment ilikataa. Kulingana na vile amesalimiwa, amebarikishwa, laini ya Ibrahim ikibarikiwa na yeye abarikiwe, mimi ni nani nimwambie apige magoti akisha kuwa mtu amebarikiwa? Nikamwambia kuja hapa brother. Oh, tukagongana mgongo. Na yeye akanigonga hapa. Akatuambia sasa mimi ninaona ni kama mlikuwa na mkutano, nilikuwa nakuja kusalimia mama mwenye hapa na mzee. Na kwa sababu sitaki kuinterrupt, kuna mahali pengine nilikuwa nakimbia alafu nitarudi. Tukamwambia sisi tukasema kaa ukunywe. Akasema akatoka.
Na mimi na suspect alikuwa nyuma ya nyumba, pengine akasikia, ama Mungu aliorganize amlete on time tuokoe mtoto wake. Instead tulibehave vibaya. We are weak. Wakati alitoka niliambia watu we are very weak. Wakasema amen, tuli weak. Kaambia tutubu, tukapiga magoti zote. Tulitubu for the next 1 hour. Na mpaka leo sijamwambia aokoke. Sasa nitamwambiaje na chance nilipoteza? Sasa labda watu wengine. Mama aliba, I am weak, but thou art strong. She had seen this. Unaenda mbele ya Mungu, unafanyia yeye kelele properly. Especially kama wewe ni single mom, wewe ni mwanamke ambaye ni single, hauna any man in your life ambaye unaweza kumaliza energy nao. Unajua wanawake wanakunanga na energy na wanamalizanga na men. Kama ni your husband unamuengage mpaka inakuisha. Sasa kama hauna mtu ana engage nani? Yesu. Nimekuja mbele zako kukuambia I don't understand you. Mambo yale unaweza kuambia your husband ndirakunyita. Sasa inaenda kwa Yesu, ameonyeshwa maneno. Hata kuna mwingine nisikia akiambia Yesu na Kikuyu, we arie. Uge ni ati urenda. Sema, sema unataka nini hatukuelewi. Hiyo ni maneno ya kuambia amani here on earth. Unfortunately that lady doesn't have any man. Brothers wote wako bali, wameoa, wako na bibi zako. Yeye yako single, hajaolewa, watoto ni wadogo. Kwa hivyo the only man in her life is Jesus, the Son of God. Ameonyeshwa maneno. Hata mwingine nilimgonga gonga hapa nikamwambia acha kuomba. Alikuwa anaomba hivi. Nakupatia siku 3. Kama hautaleta hiyo pesa, kuna mwanaume anataka kunipatia, nitaenda kwake. Anipatie. Kamwambia kwa urauga ate. Akaniambia nilikuwa naongea na Bwana, nikamwambia maneno kama hayo afadhali uniambie mimi, maana maombi yako haipiti siri. Maana siku 3 zitaisha na Yesu ataendelea kuwa Yesu, na siku saa hiyo utaenda kwa huyo mtu, kuna watu wataokoka. So una heri ya nani? Afadhali ukae vizuri. Hiyo ingine ni kutaka Mungu amalize watu. Hiyo ni kusema you are very weak. Haya, kama uko hapa na haujawahi kutaka Mungu amalize mtu, inua mkono nione tuko wangapi. Wale ambaye in a prayer life hatujawahi kutaka Mungu amalize mtu. How many of you? Mimi hapo siwezi kuinua maana kuna watu nilitakanga wamalizwe. Mumeinua wangapi? Okay. I hope hamkutaka mimi ni mtu mwingine. Wala jirani hakuinua mkono muulize, na huyo mtu ulitaka ni ya kibishop ama ni nani? Unajua ni kuogopa, maana nyinyi mko wengi sana, mkitaka mtu aende atanyakuliwa kabla ya time. Sasa hii it shows you are a human being and you are weak. You are weak. Mimi nilitaka sita, watu sita ndio nilitaka wapumzike. Na nikaambia Mungu vile kazi yake itasimama imara akiondoa watu hawa. Of course walikuwa wameniudhi sana. Mmoja alikuwa anaandika mahubiri yangu nikihubiri, alafu kwa sababu nilikuwa kijana nahubiri na rukaruka na moto. Alafu nasema haleluya, kama vile Ezekieli alitupwa kwenye tundu la simba na akatoka. Hii wana noti hapo. Sasa mande wanakuja wananiambia, nilikuangalia na macho yangu hivi, nikaona ukisema uongo madhabahuni. Nikasema kweli Mungu, wewe ni wa huruma kama yule hata kufia pale. Namwambia uongo gani? Uongo gani niambie? Ulisema Ezekiel aliwekwa kwenye tundu la simba na ni Daniel. Mpaka ndugu aliniambia hata hiyo power inatembea kwa kanisa, maana power ilikuwa imetembea mpaka watu wote walilala chini. Ghafla. Kwa viti vikabaki peke yake na mimi nikaanguka.
Aliniambia hata hiyo nguvu ni suspect. Kuna alifanya hivi hewani. Question mark. Nikamuomba kwa heshima aende kanisa ingine ile ambaye pastor wa huko ako na degree ya divinity. Kwa hivyo anajua hasa nani aliwekwa kwa tundu la simba, nani hakuwekwa. Nikamwambia ni vizuri toke uende, nimekurelease. Akaniambia kabla huja nirelease nikusomee mstari mwingine. Akasoma ule mstari unasema, na mtumishi wa Mungu hapaswi kukasirika, bali awe mwanana kwa watu wote, ndio ajue kuwarejesha kwa Mungu wale wameshikwa na mtego wa shetani. Nikaona sasa nimemfukuza, ameweka defense ya neno, na ni kweli. Hata nilianza kucheka nikasema yenyewe ni kweli, Biblia inakataza watumishi kukasirika. So sasa jioni nikasema kuna watu Baba, kulingana na vile nimepima kama mtumishi wako na nimewaweka kwa ratili, wanatakana wapumzike. Na nikamwambia wapumzike kila mtu na wife. Wanapumzika wote. Mpaka leo hakuna hata aliwahi kupumzika, na sasa ni about 32 years ago. Ni wazee wako na mfi, lakini wako allowed. So ningekuwa advice kama kuna mtu unaamini kabisa atakufa, uachane na hiyo maombi, nimeiomba mbele yako. Hata niliomba wengine hapa hamjasaliwa, 32 wengine hapa hamkuwa. Na ndio nilikuwa sasa saa hiyo namwambia baba fulani na ilikuwa nalia. Mpaka nikamwambia nimesikia umesikia na hii itafanyika. Na nikaanza kurelax sasa nikigojea kila mtu amegongewa pande gani. Hawajagongwa up to today. So kutaka Mungu amalize watu ni udhaifu wa binadamu. I was weak. Very weak. Okay, I was a pastor. I was preaching to people. People are getting saved. But spiritually, I was weak. Revenge is a sign you are very weak. Mtu alikufanya vibaya, kama mwizi pengine amechukua simu yako, alafu unasema unatuma manguvu akufe. You are very weak. Mtu strong anasemaje? Anasemaje? Wasamehe Baba, wasamehe. Na siku moja waokoke waweze kutubu dhambi hiyo yao. Hiyo ni strong man. Lakini mtu weak, Lord, I pray, let them be in mortuary today. Let them know you are Jehovah. Let them know you are El Shaddai. Wacha wajue unakuwaga na upanga. Wacha wajue hero ni kwako. Oh. Watu wale hawakujui wanaweza kusema ni muombaji, lakini Roho anasema udhaifu wa binadamu. Na kuna wengine wanafanya ordering God, kuamuru Mungu afanye kitu. Is a sign you are very weak. Yesu wakati alikuwa anaenda kukufa msalabani, alisema hivi, ninaomba uniondolee hiki kikombe, lakini si mapenzi yangu, ni ya nani? Ya, kwa nini hakufanya order kwa Mungu? Am I your son God? Do you love me? Then remove this. Alisema Mungu Baba, alisema Baba, Abba, Abba, nakuomba kama ni mapenzi yako niondolee hiki kikombe, lakini kama ni mapenzi yako, kama ni mapenzi yako nikikunywe, nitaendelea nikikunywe. Maombi ya unyenyekevu, maombi ya somebody that is spiritually mature. Hiyo ingine ni maombi ya kudhirita ni Mungu, kutisha Mungu. Nino njoke thi na nywe njohi. Mimi naweza kurudi duniani na nikunywe moja. Na kuna ndugu yangu, rafiki yangu alirudi. Tulikuwa tukua kanisa, akasema na hii maombi inakaa bila kujibiwa. Nikamwambia ngojea itajibiwa. Akasema na imekaa, nikifikiria ni mchezo. Alienda kwa kilabu iko hapo karibu na kanisa. Akaitisha sanduku moja ya pombe, akaikanyanga na mguu hivi. Akaanza kukunywa moja moja. Akauliza na wale wengine, kwani uko na kiu kiasi gani? Akasema ndirathiĩte kwĩhonokithia gakanitha kangĩ kena haha. Nilikuwa nimeenda na hapa kujifanya mwokovu. Sasa niko na kiu, natamaliza hii na ingine. Mlevi mmoja akamuuliza hivi. Anaenda hivi anamuuliza, ati umesemaje? Nilikuwa nimeokoka kwa Akachukua chupa akamwambia, ati unasemaje? Akamgonga chupa hii. Akamwambia tunataka kuokoka na wewe unatoka kuokoka unarudi hapa. Kichwa ikapasuka. Wakamfunga bandage mpaka hapa. Nikaona kwa kanisa kuna mkulino. Nikasema wale wakulino wanakuanga kwa hii kanisa, tungependa mkulino mpya atusalimie na tujue ametoka wapi. Nikaona watu wananifanya hivi. Nikauliza ni nini? Mmoja akafika akaniambia sio mkulino, ni fulani amegongwa kichwa hata haoni vizuri. Nikaambia Mungu sasa umeanza kazi, umeanza. Wale wote wamerudi hivyo wagongwe wakuja na bandage, lakini hakuna mwingine alikuja. I was a baby Christian lakini nilikuwa pastor. Ya mwisho ambaye mimi nimeaddress kwa sababu ya wiki hii ni self pity. Machozi ile moto ya kujihurumia ambaye hata mtu hapagusi inaingia kwa mdomo mpaka unasikia iko chumvi. No, niĩ nyonagĩrwo ni mimi tunaonewa. Hiyo self pity ni human weakness. Na Biblia inasema Roho akikuja human weakness haikujangi. Kwa hivyo that is why we need him, the Spirit in prayer. We need him. Hii si option. Tunaita ukiomba kwa akili ni subua. Lakini ukiomba na roho, area hizo hauendi hata hausisikii. Na ndiposa tunahitaji kuwa tuna Roho Mtakatifu. Please wandugu na wadada, tafuteni kujazwa Roho Mtakatifu kuliko vile mnatafuta pesa. Wengine wenu nawaona hapa town mnaingia 4 in the night. I wish ungekuwa unakuja 4 ujazwe. Wengine ninaona kabisa macho vile inakaa unafanya kazi mpaka inatokea eye bags hapa, ile tugunia tuwili hapa kwa macho, na ikufanya kazi kwa bidii. I wish ukifanya kazi hivyo ukitafuta ujazo wa Roho Mtakatifu, because without the Spirit your prayer is full of weakness and it will not be able to access the demonic powers in the second heavens. Hii mbingu ya pili inakuanga na mademonic powers mengi sana. Ile tunaitanga ya solar system kule kuko na kina Mars, kuna Jupiter. Maombi inatakana ipite, lakini haiwezi kupita kwa sababu vita ni nyingi, na inatakana iwe na Roho Mtakatifu ndio ifike. Bwana asifiwe. Have you got all those? Negativity, desperation, kelele, repetition, kunungunika, kutaka Mungu amalize watu, revenge, ordering God, threatening God and self-pity. We don't know who to pray for. That is number 2. Iko kwenye hiyo mstari. Kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Hata Biblia inasema ya kwamba ukianza kuomba unakuwa mjinga, haujui vile unatakana uombe. We haujui kuna ugonjwa unaweza kuja nyumbani ushindwe utauombea kivipi. Hata sisi wenyewe sisi mapasta, kuna mtu anakuja hapa anasema ile shida ako nayo, unasikia haujui kuomba, you don't know to pray. Sasa unangojea spirit. Kama kuna mtu mmoja aliniambia shida yake, nikamwambia kaa hapo nitarudi. Nikaona ameona mtu mwingine anamwambia sasa nimeona Archbishop hataki kuniombea. Na sijui kwa nini amekataa na anaombea wengine. Sasa wengine walikuwa wananiambia kitu ambacho already spirit ana flow ndani yangu. Ninajua vile nitawaombea. Maana hakuna haja ya kuombea mtu ndiye afurahi. Afadhali muombee ndiye ajibiwe. Sasa nilipokuwa kwa line nikashika kwa roho. Roho akaniambia enda umwambie hivi na hivi na hivi, umuombee utashika. Nikirudi ameombewa na mtu mwingine ameenda. Nikauliza yule alikuwa hapa ameenda wapi? Maana si vizuri kuambia mtu mshirika hivi. Unataka kuombewa nini? Niko na hii na hii na hii na hii. Washa kwanza nikatafute Mungu aniambie. Hauwezi kusema hivyo, na akikataa kukuambia ataenda wapi? Unamwambia tungojea dakika moja nitarudi nikuombee. Na ndiye huyo kwa Mwaura. Ndiye huyo kwa mtu mwingine. Hata mwingine alienda kwa Asha. Kai pastor na ndina ngoma nyingi muno kaniki. Kwani pastor ameona niko na mashaitani mingi ama ni nini? Nani nikutaka tu kujua what will I pray for him? Na kwa hivyo Hata wakati unaombea ploti ya kujenga, haujui vile upasavyo kuomba. Na tena haujui ploti ni pande gani. We don't know what to pray for. Lakini Biblia inasema hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea. Lakini Roho mwenyewe, yani Roho anatuombeanga. Sio akiwa hapa ati unasema angalia Roho akituombea. Ni akiwa ndani yako unajiombea. Lakini ukitaka kujua wakati Roho anakuombea, mtu hatoangi sauti unaweza kuelewa. Anatoa maneno ambayo hata hauwezi kutafsiri. Hii watu unasikia wakisema thank you Jesus, hallelujah, you're wonderful, you are great. Hakuna roho iko hapo, ni akili. Kiswahili, Kizungu, akili. Kikuyu, akili. Angalia hiyo kwenye 1 Corinthians chapter 14 verse 14. Imeandikwa hivyo. 1 Corinthians 14:14. Na tutarudi hapo kwa Romans tujamaliza. Inasema hivi 1 Corinthians 14:14. Inasema, if I pray in an unknown tongue, my spirit prays, but my understanding is unfruitful. What is it then? I will pray with the spirit, and I will pray with the understanding also. I will sing with the spirit, and I will sing with the understanding also. Kwa hivyo Biblia inasema hapa ya kwamba kuna kuomba na akili. Kiswahili, wacha tusome hata Kiswahili ndio tuweze kuelewa vizuri. Kiswahili kinasema maana nikiomba kwa lugha, roho yangu inaomba. Kwa hivyo tongues ama lugha ya mbinguni ni spirit yako inaomba, ni tumbo yako inaomba, sio akili. Kwa hivyo kuna kuomba mara mbili, kuna kuomba na akili na kuna kuomba na tumbo yako, spirit yako. Sasa wale watu wote ambao hamujapokea Roho Mtakatifu huwa mnaomba na pande moja, mnaomba na akili, lakini hamuombi na spirit. Maana kuomba na lugha ndio kuomba na spirit. Kuomba na Kisungu, Kikuyu, Kiswahili, Kijaluo, Kiluhya, lugha zote za dunia hii ni kuomba na hii na akili. Na ukiomba na akili wewe mdhaifu kweli kweli. So watu wale ambao hamujajazwa Roho, hii si kitu ati ya kufikiria. Hii ni kitu unatakana utafute mpaka ukishike. Maana kama hautashika kujazwa Roho, you will always be praying in a weak way. Itabidi uombewe na pastor ambaye ako na Roho ndio ujibiwe. Na sasa hatuwezi kuombea watu wengi. Hata hii conference hatuwezi nyote kuombea, mko wengi. Kwa hivyo Biblia inasema Kiswahili, maana nikiomba kwa lugha roho yangu inaomba, lakini akili yangu haina matunda. Aha. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, hiyo ni kuomba na spirit, tena nitaomba kwa akili pia. Kwa hivyo kuna kuomba kwa akili na kuna kuomba na spirit. Kuomba na akili ni wakati unaomba na maneno ambaye hata jirani anaweza kusikia. Wakati unaomba na spirit, hakuna mtu anasikia unasema nini. Na kwa sababu hakuna mtu anajua unasema nini, you pray according to God's will. But when you pray with the mind, will ya Mungu mnachezeana hivi. Unakuwa kwa will wa Mungu dakika 5, alafu unatoka. Unaingia dakika 5, alafu unatoka. Sasa unakuta maombi ya 2 hours, Mungu amechukua vitu tuwili tutatu. Hiyo ingine yote inatupwa kwa dustbin ya kiroho. Maana ni chaff. Chaff ni kusema CHAFF. Ni kusema ya kwamba hiyo ilikuwa mambo bure. Haikuambatana na mapenzi ya mbinguni. Na kwa hivyo hata nyimbo, kuna nyimbo hizi tunaimba hapa za akili na nyimbo zingine za akili si nzuri. Ukisikiliza hii maneno tunaongea, unasikia ni maneno inataka kutupoteza. Kama ingine tulikuwa tunaimba zamani, tunasema mimi tulikuwa tunaimba na Kikuyu ya kwamba vitu yote ikae, hata pesa sitaki, sitaki hata nguo, hata nyumba, bora niwe na Yesu. Hakuna scripture inasema hivyo. Na niko twainire kaba nguo sikare. Sasa ziliisha. Mimi niliishiwa na nguo mpaka nikasema ile wimbo si ndio hii imeniharibu hivi. Pastor ananiambia utahubiri kesho. Namwambia pastor, niko na neno lakini sina nguo. Tahubiri na nini? Pastor ananiambia kwa hivyo umeanza kukataa kazi ya Mungu.
Fua nguo usiku, ninazitoa maji kutoa, ninaomba pasi ya makaa. Unajua pasi ya makaa ile unaweka, halafu ukisahau kidogo unakuta nguo imeiva. Ninaomba, ninakausha naye. Ukinikuta kwa nyumba imejaa steam, nikikausha nguo za kesho ninakausha. Halafu kwa sababu sijui kupiga pasi, kesho nikifika unakuta mikujo hapa nini. Mpaka mwingine nilimwambia, aliniambia ha, hii nguo yako iko na mikujo 4. Nikamwambia nguo sio ya mikunjo, ni ya kufunika mwili, na nimefunika. Uwezana na mimi. Hakujua nilikuwa napiga na giza. Hakukuwa na taa. Nilimaliza mafuta ya taa. Na mama jirani alinipatia pasi ikiwa na makaa. Nikaona sasa nikikojea asubuhi makaa itaisha. Nilipiga na imagination. Ni hapa. Naguza hivi nasikia imekauka, naguza hivi nasikia ni dry. Na roho alishuka mpaka nikashindwa, haonagi nguo zangu vile zimekaa. But that was my school. Na kila mtu ako na shule yake. Na nilimaliza shule. Dalekirie, mimi sina hiyo shida leo, nilimaliza shule please. Wewe unaweza kuwa na wewe ndio uko kwa shule. Maliza yako, tukutane kiwanja. Hallelujah. So kulingana na Biblia, ukiomba na akili ama uimbe na akili ama useme mbele za Mungu na akili, utaomba kwa njia ambayo haifai. Utaomba guesswork prayers. Utaomba maombi ya aina tano, aina nne. Number 1, utaomba maombi ya guesswork. Na hiyo ndio tunafanyanga sana tukienda hospitali. Pengine unaenda kuombea mgonjwa, na kwa sababu haukuwa na roho, hamkuongea na Holy Spirit, na roho hakuongozi, unamwombea na guesswork. Baba Mungu, naomba umuponye. Na unasikia moyo inasema hatapona, lakini mwili hata ukimaliza unaomba sasa umepona, hata utakanyanga utakula, lakini anakufa saa hiyo. Hiyo inamaanisha ni guesswork prayer. Hata kama iliombwa na kutetemeka, it was a guesswork prayer. Na ku avoid guesswork prayer, we must cooperate with the Holy Spirit. Number 2, long prayers. Hiyo ni WR. Mimi ni mtu wa Central, kwa hivyo niko na challenge ya R na L. Ninasikianga kama kila kitu ni L. Hata wewe kule umetoka, si uko na challenge ya namba zingine? Watu wa pande hii ya East ni challenge gani mko naye? Kila watu kwa mimi ni L na R. Na mtu yote ametoka Kiambu, Murang'a, Nyeri. Anaweza kukuambia Rwanda na anamaanisha Rwanda. Si kupenda kwake, ni ulimi. Ulimi ni mzito. Sisi tunasikianga rahisi ukiita sausage, sausage, inaingia rahisi. Sausage. Kuja kukuja. Sasa lazima ukuje mdomo hivi useme sausage. Haya, long prayers ni Mungu anaweza kusema mtu akufe na wewe unasema asife. You are doing a wrong prayer. Kuna mtu Mungu anasema wakati wake wa kufa umefika. Kwa hivyo ukiomba peke yako utakataa, ukatae, ukatae, lakini imefika. Sasa utakuwa disappointed in God. Na ni wewe uliomba maombi ya akili. Kwa hivyo it was full of weakness. Na kuna maombi tunaomba kwa sababu ya mtu wako kwa wilderness. Mungu amempeleka nyikani ndio amfundishe. Sisi tunamtoa nyikani kwa maombi, anakataa kutoka. Tunakuwa disappointed. Hey, siku hizi Mungu hasikii. Tumeomba mpaka tumefunga na hii shida haikuishi. What is going on? Ni sisi tunataka kutoa mtu kwa wilderness, and it is the will of God for him or her to stay there. That is why we need the Spirit. Kuna mtoto ambaye Mungu akifanya asome sana, hatafanya mapenzi ya Mungu ile Mungu alimtuma hapa duniani. Kwa hivyo kisomo yake inafanya nini? Inakatwa. Na wewe unaingia 40 day fast kurudisha. Unamaliza sasa ndiye kwanza siku hiyo ya 41, wakati unakunywa kunywa tuuji na tuvitu twingine tu soft, mtoto anakuambia hata kama mtaniambia sasa nirudi shule, Nimeamua hamutaniona tena. Mpaka kuna mtu aliambia Yesu, kai ukoragwo hana ati. Yaani unakaaga namna gani? Ninafunga 40 na hauwezi kuona? 40 yako ilikuwa ya akili. Haikuwa led by the Spirit. Fasting ambaye haijaongozwa na Spirit is a disappointing fasting. Na inaweza kukuletea experience utaichukia kabisa. So, number 3 ni confused prayers. Mungu naomba kama unataka niishi hivi bila kuolewa useme. Inaitwa confused prayers. Confused prayers. Kama mama mwingine na amezaa watoto watatu na mzee mwingine aliniambia, "Pastor, nataka uniombee. Uulize Mungu kama huyu ndiye bwana yangu ama sio bwana yangu." Nikamuuliza, na watoto hawa ni wa nani? Akaniambia ni wake, ni ciana ciake ici ithatũ. Tumezaa na yeye. Nataka uulize Mungu kama ni bwana yangu ama si bwana yangu. Mimi mambo kama haya siwezi kukubali kuhusika. Nywe no mwitikire. Na tutoto tunafanana na mzee. Mzee alikuwa kama pale hakuwa anasikia vile mama ananiambia. Na unaona katoto na yule jicho ni moja, pua ni moja. Lakini mama anataka nimwambie, nimwombee kwa Mungu. Ũyũ niwe muthee kati muthee. Ngori aregire kuria neighbor niki? Kwa nini hakuuliza jirani na angemwambia msewa ya watoto ni nani? Mnasemaje nyinyi? Mungu, kwa nini nilizaliwa nikiwa mwanamke? Hiyo naweza kukujibu wewe, nione baada ya ibada. Takwambia ulizaliwa ukiwa mama, kwa nini utuletee wanadamu wengine hapa Kenya? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Harĩ ũndũ ũngĩ ũkwendaga kũmenya? Kuna kitu kingine ulikuwa unataka kujua? Kwa nini niliumbwa nikiwa mwanaume? Afadhali kama mwingine aliniambia afadhali angeumbwa akiwa dada. Okay, number 4 ni situations that need prayers but you don't know how to pray about them. Unakutwa na jambo. Mwanamke anakuambia Bwana ameniambia niwachane na my husband na niende kabisa. Sasa mpaka unashindwa utaomba namna gani? Na anakuambia ni Mungu na niĩ Ngai nĩanjaragĩria. Mungu anaongeanga. Lakini neno ukipima sauti yake na neno zinakataananga. Sio Mungu. Kama mwingine aliniambia Bwana amemtokea kwa kitanda chake. Akamwambia amka. Unaona huyu wachana naye. Enda kabisa, wachana naye. Ndiye anakusumbua maisha yangu. Ndiye anasuia nikutumie. Mimi mama alikuja akaniambia, na nilikuwa nataka nikwambie ukisikia hatuko na baba fulani. Bwana amekuja usiku na utukufu wake. Na akaniambia alikuwa anakaa vile unatuambianga. Unajua sijamuona mbeleni, nimemuona leo. Anakaa vile unatuambianga. Na aliniambia huyo mzee ni muache kabisa. Nikamuuliza na watoto, akaniambia hakuambiwa habari ya watoto, kwa hivyo ameondoka peke yake. Na akaniambia pastor, nimesema tu nikujulishe. Hata nilikuwa nataka tu niende maana Bwana ni mkubwa kuliko wewe. Lakini nikaona utanikosa kanisani, nikuambie nikamwambia huyo aliongea na wewe sio Yesu Bwana, ni Bwana mwingine. Alikuwa shocked mpaka akaniambia, si ulitufundisha tuache wivu ya kiroho? Si pastor umesikia wivu? Kusikia Yesu amenitembelea Petro. Hii. Nikamwambia sio wivu. Huyo Yesu tunampiga manga na neno. Neno ni Yesu. Na kwa hivyo Yesu haongeangi kinyume cha neno. Na anasema mwanamke ameolewa asiwashe mumewe, na mwanaume ameoa asiwashe mke wake. Mama aliniambia sasa. Akaniambia, na nilikuwa nasikia roho ingine inaniambia nisikuje kwako. Nikaona hanisikii. So nikamwashiria na nikamwambia hakuna kitu nitaomba maana sijui kuomba. Nitaombaje? Nikamwambia nitaomba baadaye. Kaenda. Miaka miwili baadaye amerudi hapa. Ameniambia kama naweza kuongea na baba Nimo turudiane. Nilimwambia Yesu alikuambia uende. Akaniambia si Yesu, hiyo ni ngoma. Ona ni ukite ringi ica ikuhĩ. Sasa unaona hakupima na neno. Na kwa hivyo kuna situations zinatokea unashindwa utaomba namna gani.
Hizo zinataka tongues, zinataka spirit. Wadugu na wadada, hiyo message muishike vizuri. Na mwisho inasema Roho huwa anatuombea with groans which cannot be uttered. Wordless groans. That is a groan. Na kama ingekuwa ni ya maombi, mimi siwezi kusema nimesema nini. Lakini kama inatoka hivyo na ni Roho anaitoa, ni statement unafanya in the heavens. It is prayer. Yesu aliombea Lazarus na hiyo hakusema nakemea pepo. Biblia inasema he groaned in the spirit. He groaned in his spirit. Alafu akasema Lazaro toka, akatoka. Hiyo ni maombi tu kama ingine, lakini hii ya groaning ni ya spirit, si yako. Mimi nataka nikuulize, umewahi kufika mahali ukaomba maombi haya? Kuna maombi ya sala. Baba Mungu, hata hiyo habadishi sauti. Baba Mungu, nakuomba ya kwamba ubariki hii chakula, na kama kuna watu hawana uwaongeze, na kama kuna kitu kibaya ukiondoe. Hiyo ni sala. Kuna maombi ya level ya pili. Baba Mungu, nimekuja kwako kwa sababu neno limesema iko maombi ya kusihi. Oi Bwana nifanyie, oi Bwana nifanyie, sikio kile changu. Inaenda hivyo mpaka sasa inafika hii level. Umeongea mpaka tongues, kuna level ya tongues. Sasa tongues zimefika mwisho. Hapo ndipo groaning inaanzanga. Na hapo ndipo watu hawa wanafanyanga dunia itembee kwa ajili ya Mungu. Maana sio wao wanaomba sasa, ni spirit wa Mungu anaomba peke yake. Hizo magroaning. Nilikuwa na groan kwa sababu ya hii kanisa zamani moja. Na niliona mke wangu ameenda kazini, lakini sikufanya ile imeandikwa ya kwamba ufunge mlango ukianza kuomba. Kwa sababu ameenda na hakuna watoto, ninasikia walikuwa wameenda kwa kiwanja kucheza. Nikaanza kuomba, nikaingia kwa groaning. Nilikuwa na groaning kwa sababu ya watu wale watakuja kunisikia. Nitawahubiria wapi? Kanisa itakuwa wapi? Nairobi ni wapi nitaenda kujenga kanisa? I groaned a lot. Halafu nikasikia kuna presence kwa nyumba. Nikafungua macho nione ni nini. Nilikuta ni watoto wangu wote wamepanga laini hapa mbele yangu. Yule mkubwa akaniuliza, umegojeka sana? Ndio nilishika kwa nini Biblia inasema ufunge nini? Hao watoto walikuwa na trauma. Mpaka walikuwa wanauliza mke wangu jioni akikuja, hali kiodo dadia gabire. Kuna kisauti dadia alikuwa anatoa. Mpaka nikajuta kwa nini sikufunga mlango. Ningefunga. Hiyo maombi mengine hatuwezi kuombea hapa. Watu watafikiria sisi ni ng'ombe ambayo inaenda kuchinjwa. Ni maombi ya groaning, lakini hiyo ndio ina change taifa. Hiyo ndio ina change families. Hiyo ndio ina change mtu, unaona life yake imechange completely. And that is why you should go, people of God. Hapo ndipo mnatakana mwende, ndio mjue the mind of the spirit. Twende mbele za Bwana dakika mbili tutuombe. Na kuna wengine ambaye mtafika hiyo level ya groaning for your lives. Ndio ile kitu kimekufunga kiwachane na wewe permanently. Ndio hivi life yako inaenda the wrong way. It change at once. You need to cooperate with the spirit.